KC Land Media, kama unavyoweza kuona, hili ndilo shangwe la wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Shangwe hili ni mara baada ya kesi iliyokuwa inamkabili mwenyekiti wa chama hiki Freeman Mbowe kufikia mwisho siku hii ya leo, ambako DPP ameweza kufuta mashtaka hayo. Punde tutakuletea interview na wanachama hawa wakieleza shangwe lao la siku hii ya leo. Mimi ni Lucy Samson wa KC Land Media.
Naitwa Lucy Simon.
Unajisikiaje hasa baada ya matokeo siku ya leo?
Mixed feelings. Yani siwezi hata kuelezea. Najisikia kufa, najisikia kufariki, najisikia kuishi, najisikia kupaa, yani kila kitu. Najisikia hivyo. Sijielewi kabisa. Yani hapa mwenyewe nimekufa lakini hapa nimesimama. Yani sijui hata nisemeje.
Unawaambia nini sasa wanachama wengine wa Chadema kuhusiana na siku hii ya leo, hasa katika kuisherekea ushindi huu mkubwa?
Nawakumbusha tu wanachama wenzangu kwamba tumshukuru sana Mungu kwa sababu tulijikita sana kwenye kumwomba Mungu wakati mambo yalivyokuwa yanaenda hayaendi. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa kujidhihirisha kwetu. Kwa kweli tulisali sana kwa sababu mambo yenyewe mlivyoyaona yalivyokuwa yanaenda. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaomba wanachama wenzangu washangilie kwa furaha na waendelee kupigania haki bila kuchoka.
Kwa majina naitwa Dionis Kipanya. Kama mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, leo nina furaha kubwa sana kwa sababu ni mdau ambaye nilikuwa nashiriki na kuifuatilia kesi hii kwa karibu sana. Kwa hiyo ni siku ambayo tunaamini ndani ya taifa letu sasa tunaanza kuona walau mwanya kidogo wa matendo ya haki. Na hiki ambacho kimefanyika leo tumeshakililia karibuni mwaka mmoja uliopita kwamba DPP aone kwamba kuna kila sababu ya kuiondoa kesi hii mahakamani. Tulikuwa tunajiuliza sisi kama wanachama kwa nini anachelewa, lakini hatuwezi kujua kwa nini alikuwa anachelewa. Ila tunachokisema na kukiomba zaidi kwa taifa letu na nchi yetu na rais wetu kwamba taifa lazima lijikite kwenye haki, haki iwe haki na siasa iwe siasa. Watu wakae mezani wafanye siasa, lakini pia watu waachiwe uwanja wa kufanya siasa, lakini masuala yanayokuwa mahakamani yasihusiane kabisa na mambo ya siasa. Hilo mimi ndio wito wangu kwa rais wangu, na sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tutaendelea kuheshimu sheria za nchi, tutaendelea kuzipambania sheria za nchi na tutaendelea kuwapambania wale wote ambao wako magerezani bila haki, ambao wanashikiliwa kwa kesi za michongo kama zilivyokuwa za mwenyekiti. Kwa hiyo huu ni mwanzo. Sisi kama Chadema na vijana wa Chadema tunasema huu ni mwanzo. Sasa tunakwenda ni kuzuri zaidi kuliko jana.
Naitwa Godwin Evarist Godwin, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Binafsi nimeyapokea ya matokeo haya ya kufutwa kesi ya ugaidi iliyokuwa inamkabili mwenyekiti wangu wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Nimeyapokea kwa furaha kwa sababu kesi hii hapa ilikuwa inachafua taswira nzima ya taifa, lakini pia ilikuwa inatugawa Watanzania. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba DPP ameamua sasa aachane nayo ili kusudi taifa kama taifa lipate ustawi ili maisha yaendelee, tujenge nchi yetu.
Nyinyi kama wanachama mliona siku hii ya leo ikija au ikiwadia hivi karibuni?
Sisi kama wanachama au mimi binafsi sikutarajia kwamba hii kesi ingefika eneo hili, kwa sababu Tanzania inajua, dunia inajua kwamba Mheshimiwa Mwamba ni mtu wa aina gani. Mheshimiwa Mbowe ni mtu ambaye ameishi vizuri na watu, ni mtu ambaye amekuwa akijipambanua kama kiongozi ambaye anawatumikia wananchi. Kwa hiyo swala la ugaidi kwa wananchi wengi, sio mimi tu, tulitarajia kwamba asingekutwa na hatia kwa sababu yani hakukuwa na kigezo chochote kile ambacho kingeweza kumweka matatani. Yes.
Majina mimi naitwa Ntele Benjamin, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwanza kabisa nimepokea kwa furaha na kikubwa ni kwamba uamuzi wa DPP kuondoa shauri la Mheshimiwa Mbowe ni uamuzi ambao umefanywa kwa utaratibu za kisheria. Kwa hiyo DPP ameungana tu na wanachama na Watanzania wote kwa pamoja kwamba Mbowe sio gaidi na ndio maana ameamua kuliondoa shauri mahakamani.